Naam, tulipoishia kwenye kipande cha 5 kwenye simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani ni pale ambapo yule kichaa alirudi na kukaa karibu ya Harrison na kisha aliweza kufungua mfuko wake na kutoa kitu kimoja kimoja. Alitoa rasta ambazo zilikuwa tayari zimekwisha kutumika, lakini pia alitoa matakataka kibao kabisa. Lakini mwishowe aliweza kutoa mkate na kumpatia Harrison. Je, Harrison aliupokea ule mkate ama la? Basi karibu tuungane kwenye kipande cha 6 cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Karibu tuungane pamoja mpaka tamati ya simulizi hii. Tuko sako kobako. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe, alafu pia gusa alama ya neno lililokuwa kialama cha kengele, samahani, gusa kialama cha kengele ili tu kwa kwanza kuweza kupata simulizi zetu au taarifa zetu zote muhimu ambazo sisi tunakuwa tumekuwekea kwa ajili yako. Naam, karibu tuendelee pale tulipoishia. Kusema ukweli, njaa ilikuwa imenibana sana. Sikuweza kuukataa ule mkate. Basi nilichukua ule mkate na kuukata katikati. Nikachukua nusu na yeye pia nikampatia nusu, na kisha tulikula. Baada ya kumaliza kula, basi tulikunywa maji na tukajaza matumbo yetu. Ila shida ni huyu mwenzangu tu. Alitaka tucheze michezo ambayo alitaka yeye, mara alileta matope nilipokuwa nimekaa na kutaka kucheza na mimi. Nilipokataa tu aliweza kunipaka usoni. Lakini pia kuna muda nilijipumzisha, lakini alinimwagia maji aliyokuwa ameyafumbata mdomoni mwake. Yaani basi tu ilikuwa ni kero. Wakati mwingine pia nilipokataa kucheza naye alinuna na kucheza peke yake. Ugumu niliokuwa nakiupata kwenye kulala tu. Yeye alilala kitandani, mimi nilikuwa nikilala chini. Lakini ikitokea nikiamka usiku namkuta amelala kishala, yani na sisi tunaelewana vizuri kabisa, yani amelala kiasala asala sana tu. Yani kwa jinsi alivyokuwa, kama ingekuwa ni kipindi ambacho niliweka mbele wanawake na starehe, basi nisingeweza kujizuia kabisa. Hapo nadhani watoto wa kiume tunaelewana ninaposema hivi. Yani kila kitu kinakuwa kinapanda kichwani. Kwa kipindi kile nisingemwacha salama kabisa. Lakini kuna wakati akili ilinijia nimwingilie tu, maana mambo yashakuwa magumu. Lakini nikasema hapana, sio sawa. Hata kama ni kichaa lakini ni mtu kama mimi. Basi nikavunga tu kigumu. Lakini kingine ambacho kilinipa ugumu ni pale anapoingia mwezini. Ilibidi nichane shati langu na kumstiri, nikawa namchunga asiende mbali na wala asiende mahali popote kile, ili tu watu wasije kujua watu wengine kama yupo kwenye hali kama hii. Na unadhani kwamba wangemuona kwenye hali kama hiyo, unadhani ingekuwaje? Na kwa jinsi alivyokuwa na akili yake asingeweza kujitunza. Lakini pia akili ya kuweza kujistiri yeye mwenyewe hakuwa nayo kwa wakati ule. Basi ilinibidi niweze kulichukua lile jukumu. Ilifika wakati nikazoea vituko na vitimbwi vyake. Kuna muda pia nilitoka naye na kutembea naye mtaani. Watu walinishangaa sana. Japo maisha yangu yalikuwa magumu sana, ila ilifika hatua ya kulala njaa bila kupata chochote kile. Lakini nijifariji tu kwa kuwa nipo na mtu japo hakuwa na utimamu kama mimi. Ila michezo yake ilinifanya nisahau shida zote kabisa nilizokuwa nazo. Kuna wakati nilicheza naye kwenye maji topo, ili mradi tu nimfurahishe nami niondoe mawazo yaliyokuwa yakinikabili. Siku moja nilikosa kabisa chakula, lakini sikujitazama mimi. Nilimtazama yule kichaa, lakini hata yeye pia hakuwa akijijali mwenyewe. Alijichezea zake tu na sijui yanayoendelea duniani. Na usiku ulipofika, basi tulilala kama kawaida tu.
Sasa tukiwa tumelala, Asia alikuja na kugonga mlango. Nilitoka na kumkuta amesimama pembeni ya mlango pale. Harrison, vipi? Poa, kuna usalama kweli? Mbona usiku sana? Usalama upo ila sio usiku sana. Itakuwa tumewahi kulala tu, maana saizi ni saa 4 tu. Ndio mimi natoka zangu kazini sasa hivi. Kumbe ndio. Vipi? Mmekula nini usiku? Kiukweli Asia, leo sikuwa na kitu kabisa. Nimekuja na chakula kutoka kazini. Kama vipi tule wote? Poa. Basi nilimkaribisha ndani Asia. Aliweka chakula ili tuweze kula. Nikaona nimwamshe na mwenzangu ili tule, lakini tule wote, lakini Asia alinizuia. Akiniambia nimwache kwanza. Sisi tule ndipo nimwamshe na yeye akihofia fujo zake. Basi tulikula na baadaye nikamwamsha akala, nikawa napiga story na Asia. Yeye akiwa anacheza cheza tu. Na huku akiwa anachezea mashuka. Asia alinitazama sana. Lakini baadaye akageuka na kuitazama saa yake, ilikuwa ni saa 7 usiku. Harrison, unajitahidi sana, yani angekuwa ni mwanaume mwingine basi asingeweza kufanya haya yote. Ni kweli Asia, japo ni changamoto sana kwangu. Hongera. Kwa kweli unathibitisha kwa jinsi gani umebadilika Harrison. Asia, mtu jifunza kupitia changamoto. Mimi nijifunza mengi sana kwa kipindi ambacho maisha yangu yameumba. Nimejifunza kuishi na kuheshimu mtu kwa kutokujali hali yake. Na kitu ambacho sikujifunza kabla, basi nilijiona naweza kumudu kila kitu. Kumbe sio kweli. Nimeamua niishi hivi tu na huyu mtu, angalau hata nilipe kwa yale niliyoweza kuyatenda kwa watu wengine. Na mimi yote yalitokea tu kwangu kwa sababu Mungu ndiye aliyepanga yawe hivyo. Ona zaidi yako. Hakuna aliyekuwa upande wangu zaidi ya mtu mwingine yote zaidi ya kwako wewe tu peke yake. Na ukiachana na wewe basi ni huyo tu kichaa ambaye ndiye ananifariji kwa sasa. Anakufariji ina maana una kikweli Asia alibabaika, nilielewa anamaanisha nini. Alitaka kuuliza kitu. Sio hivyo Asia. Naishi naye kawaida tu na hakuna chochote kile. Okay, sawa, nimekuelewa. Asia, muda umeenda sana sasa hivi. Nikusindikize basi. Hapana, kuna rafiki yangu nilimpa ufunguo, sasa ameniambia amepata dharura. Sasa siwezi kwenda kulala nyumbani tena. Kwa hiyo kama utojali naomba nilale hapa tu. Hamna shida, lala naye hapo kitandani. Mimi nalala hapa chini. Atalala sasa hivi kweli? Ngoja basi nibembeleze. Basi niliamua kuinuka na kukaa kitandani. Nilimvuta yule kichaa karibu yangu kabisa na kumlaza mapajani kwangu nikimbembeleza kwa kuchezea nywele zake. Hatimaye alilala. Nikashuka zangu chini tena. Harrison, kweli unamwezea kweli? Ningekuwa peke yangu hapa ningekesha mbona. Hapana bwana Asia, nishazoea. Hanipi tabu sasa hivi. Poa bwana, usiku mwema. Nawe pia. Basi nilivuta zangu shuka na kujifunika. Haikupita muda nililala. Nilikuja kushtuka baada ya kuhisi mkono wa mtu ukipita kutoka mgongoni mpaka kifuani kwangu. Niliamka, kumbe alikuwa ni Asia. Asia, unafanya nini tena? Nisemee tu jamani Harrison. Nimeshindwa kuvumilia mwenzio na kupenda. He. Wewe Asia, hebu niache, sina hisia na wewe bwana. Tafadhali nakuomba. Niache, na kuheshimu kama dada yangu tu. Yaani kweli Harrison, mimi najua kwa sasa una mwanamke, nifanye mimi basi kuwa kwako jamani. Hapana Asia. Hebu acha basi. Nilimtoa mkono kifuani kwangu. Harrison, nimekuwa na wewe kwa kipindi chote hiki kweli. Umeshindwa kunifikiria, unajua na jinsi gani ninavyokupenda. Na unajua kabisa kwa jinsi gani nilivyokuwa naumia unapokuja na wanawake wenzako wengine hapa. Asia, maisha yanabadilika. Harrison huyu sio yule wa kwanza. Hapana. Nakujua ukipata pesa utakuwa tofauti. Nipo tayari kuvumilia hata ikitokea una mwanamke mwingine. Asia, nielewe basi.
Kwa sasa sifikiri masuala ya mahusiano tena. Nawaza nipambane tu na maisha yangu na nije kuweza kuishi vizuri tena. Lakini pia nafikiria nawezaje kuishi kwa sasa hivi na kwa hali hii na huyu mtu niliokuwa naye. Najua hilo, basi nisaidie tu kwa leo Alison. Hapana. Asia. Hapana bwana. Asia alikomaa, alianza kunipapasa. Ukicheki nilikuwa na wakati mgumu sana. Kikweli nilivumilia, nilishindwa. Basi leo tu sitaki unisumbue tena, sawa? Asia alikubali, lakini zile hisia nilizokuwa nazo kwa wakati ambao Asia alivyokuwa akinichezea zilipotea tu ghafla kabisa. Mara tu nilipomkumbuka tu yule kichaa yumo ndani nilisita. Vipi Harrison? Aliniuliza Asia baada ya kuniona sionyeshi ushirikiano kabisa. Asia, sio sawa kabisa. Kwa nini? Wewe tupo wangapi humu ndani? Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa unamuogopa huyu kichaa au? Sio kama namuogopa, ila sio haki kabisa. Jamani Harrison bana, hebu acha utani basi. Kwanza lini ukaanza kumjali mtu hivyo? Wakati ulikuwa unafanya mambo yako hata marafiki zako wakiwepo. Asia, hapo unaongelea nyakati zilizopita huko. Huu ni wakati mwingine kabisa lakini. Kwa hiyo nilale zangu au? Wewe rudi kitandani tu ulale. Yaani hata siamini. Asia, inabidi tuweze kuamini hilo. Sawa bwana. Asia aliitikia. Basi nilivuta shuka nikijua ameridhika, niligeuka upande wa mlangoni na kulala. Kabla usingizi hujanipata, Asia aliingia ndani ya shuka langu. Ile nageuka tu alipanda juu yangu tena. Alikuwa mtupu kabisa. Asia, Asia. Nilimsukuma huko. Yaani Alison, unathamini huyu kichaa siku hizi kuliko mimi, si ndio? Unamthamini sana, si ndio? Asia, unakosea sana. Sio wewe ulikuwa ukinifundisha kuishi na watu sawa? Eh? Nilipotaka nimwache hospitali ulisemaje wewe? Nimsaidie. Sasa kama nimeamua kumsaidia, iweje nisimheshimu na wala nisiheshimu utu wake? Hata kama Harrison. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu atakutimizia haja zako, si ndio? Kama nitamhitaji, ilimjibu Asia. Unakosea sana Harrison. Utajutia kwa hiki kusema kweli. Kwa kipi Asia? Unahisi nimefanya kosa kutaka au kukataa kuweza kufanya hicho na wewe? Au kukataa kufanya ulichokitaka, si ndio? Ni kosa kubwa sana, haiwezekani kabisa. Nakwambia nakupenda wewe, unanichukulia tu poa poa tu. Alafu mademu zako uliokuwa unawasaidia leo hii hawaonekani kabisa. Kwa hiyo msaada wangu huoni, si ndio? Asia, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Maana nakumbuka mliniambia kama namsaidia mtu basi nimsaidie bila kutaka mrejesho kwake wowote ule. Sasa iweje wewe unanisaidia lakini unahitaji marejesho kutoka kwangu? Maana kama ulinisaidia kipindi kile nilikuwa nakulipa pesa zako tena nyingi kuliko kazi yako. Sasa kama msaada wako ulikuwa unahitaji malipo tu, basi utanisamehe kwa kipindi hiki. Nikipata pesa tu nitakupa kadri unavyohitaji na kadri vile ambavyo ulivyokuwa ukinisaidia. Eti utanilipa. Unadhani kupata pesa ulizozichezea mwanzo unadhani kama sasa hivi utazipata tena, si ndio? Kwa kazi gani labda? Asia, toka nje. Sitoki. Kikweli nilisimama na kumbeba, nilimkusanya na nguo zake pamoja na vyombo vyake. Nikamtoa nje ya geti na kufunga geti langu. Na kisha nirudi zangu ndani ikiwa nawaza haya majaribu yataisha lini. Ukweli ni kwamba hata mimi pia ni mwanadamu. Tena mwanaume lijali kabisa. Da. Kikweli ulikuwa ni mtihani kweli kweli. Yaani ninapozungumzia mtihani basi